Na wadau mtoa haki, utoaji wa
Mimi najua mmetuitia hapa. Mtuambie jamani eneo lenu hilo hapo, chukua fanya mnachokitaka. Mnaongea maneno mengi.
Yaani sisi kabisa tuwaiteni kama tukae kikao hapa tunaongea kuhusu mambo ya ardhi. Sisi kuweza hatuwezi. Yaani hapa kama ni bifu bifu liendelee.
Hey, sehemu ya kwetu ufanyeje, usemeje? Hii ardhi ni ya kwetu sisi, nyinyi haiwahusu. Ardhi ni ya kwetu. Mimi nimeongea na mimi ndo nishasema na mimi ndo nimesha kusema, ndo nishamaliza.
Mtoto wewe, shika adabu yako na adabu ikushike, sawa? Wewe mtoto unazaa juu, sisi tunakuona. Sisi tuko tu sisi na pale kwa baba yetu sisi, sio wewe. Mpuzi, mbona unajua story ya pale? Pale kwa baba yetu sisi. Na pale na ardhi pia kwetu sisi na visima pia pa kwetu sisi. Wewe una haki hata kidogo. Sasa hapo moi mtu na tunaendelea kuishi na hapo na hakuna mtoto ambaye anaweza kaingilia pale.
Wewe saga pupa wewe. Wewe unapata wapi jeuri ya kumkatisha dada yangu? Kila siku tunawaambia pale mhame.
Wewe unamfokea?
Wewe.
Wewe unamfokea?
Subirini kwanza. Jamani.
Mtoto anasahau eti kitoto hiki.
Jamani, sikizeni niwaambieni. Mbona sio sababu yote ya msingi kila siku kwanza kugombana na kupigana?
Wewe unapenda sana kuwatetea. Eh? Yaani yako mpaka unapenda kuwatetea ovyo.
Wewe hao wanaokuwa na wewe hao. Hao wanaokuwa na wewe.
Na muda mwingine kwa bidi kutumia akili.
Afu na dada umekaa tu kimya hapa. Wewe wanakushinda kuongea hawa. Ongea naye kama dada vipi?
Jamani. Mimi sijaona sababu ya yoyote ya kuwa upande huu kuna ni mshindi kuna ni mshindi. Kwa nini tusihamishe kesi kutoka mahakamani kupeleka kwenye kituo cha usuluhishi?
Hivi kuna sehemu kama hiyo?
Ndio zipo jamani.
Basi vizuri jamani, tupeleke kulikoni kila siku hapa tunakaa tunazozana mpaka mnatuona sisi wengine hatuna akili, tunafanana umri, eh? Mimi nishachoka jamani haya mambo.
Basi kama sehemu hiyo ipo haina shida, basi twendeni huko. Au sio?
Sawa, maana kila siku vurugu sisi tu, mwenzangu nao liishe.
Kwa hiyo hizo hatua zipoje kutoka mahakamani hadi kwenye kituo cha usuluhishi?
Wakati mmefika mahakamani, swala lenu katika stage yoyote au wakati wowote ambapo hukumu haijafikia kusomwa, basi mna uwezo wa kumwambia jaji au hakimu kwamba sisi tunapenda tumalize kwanza shauri letu kwa njia nyingine ambayo ni njia nyepesi ya usuluhishi. Jaji yule, ikiwa mko tayari mahakamani, mnaweza mkachagua wenyewe msuluhishi kama mnamfahamu, au anaweza akawateulia nani anaweza kusuluhisha shauri lenu. Msuluhishi atakayeteuliwa ni mtaalamu ambaye yuko ndani ya mahakama, kama nilivyosema ni jaji au hakimu. Atawasaidia nyinyi kuwakutanisha pande zote mbili na kuwasaidia kuwaruhusu nyinyi kuongea tatizo linalowakabili. Mtakachokiamua ndicho kitakuwa hukumu yenu.
Haya, tumekubaliana jamani.
Ndio.
Tuende huko kwenye suluhisho. Afadhali tupumzikege na hizo nazi mama, maana mnavunja nazi nyie. Ah, ya Mungu nyie mnajitahidi.
Wewe na una mdomo. Hebu punguza kwanza huo mdomo kwanza.
Afadhali tunaanza kuandaa vyakula vya nazi.
Ah, hatari.
Tunasisitiza kwamba shauri ili lije kwenye usuluhishi lazima lifunguliwe mahakamani. Kwa hiyo huwezi kutoka mtaani moja kwa moja ukaja katika usuluhishi moja kwa moja. Lazima shauri lifunguliwe moja kwa moja. Lakini pia kwa hatua yoyote ya kesi ilipofika, mdai au mdaiwa anaweza akaiomba mahakama kwenda kufanya usuluhishi na ikakubalika kisheria.